Crazy Rocket now available on PMBet.
Kuwasalimia mashabiki zangu, asalamu alaykum. Namshukuru Mungu kufika hapa kwa mazoezi niliyojiandaa, naenda kulipiza kisasi juu ya Albert Kimario. Kwa hiyo nimejiandaa vizuri sana na mazoezi, kwa maana juzi kashinda technique knockout dhidi ya mpinzani wake Abeid Zugo. Kwa hiyo ile heshima aliyoondoka nayo inabidi nirudishe. Kwa mimi hapa nakuja kuinua tena taifa langu la Tanzania zaidi ya Albert Kimario. Kwa hiyo Watanzania, naombeni support yenu, dua zenu muhimu sana kwangu. Kwa hiyo nimejiandaa sana pia kwa ajili ya kurudisha heshima. Kwa bro Abeid Zugo, usijisikie unyonge sana, wadogo zako tupo kwa ajili ya kurudisha heshima yako hapa Tanzania. Kiufupi sina hofu, japokuwa mpinzani wangu ni mzuri na alionyesha kitu cha kitofauti sana siku zile. Sina hofu kwa mazoezi niliyofanya, na shukrani zangu nizipeleke kwa kocha wangu, kocha Hamisi Mwakinyo, baba mlezi. Namshukuru sana kwa maana kaniandaa dhidi yake. Kwa hiyo kila kitu anachonifundisha, ananifundisha ngumi za maangamizi. Kiingia mpige hivi, akitoka hivi mpige hivi. Kwa hiyo jinsi anavyoingia anapigwa, jinsi anavyotoka anapigwa. Yeye akitaka kukimbia nitamkimbiza, akitaka kupigana nitapigana, yani vyovyote vile. Mimi namshukuru Mungu sana kwa maana niko sawa. Niko sawa, yani nikisema niko sawa, niko sawa. Yaani nusu chuma, nusu binadamu. Kwa maana kazi ipo siku hiyo. Tarehe 10 hiyo The One lazima aonekane. Mafia Boxing lazima tutoke number 1.
Kuna KO watategemea.
KO lazima. Kwa yani kwa jinsi ilivyojiandaa, afu isipotokea KO naweza nikalia mimi mwenyewe kwanza. Watu yani hata kama nikishinda naweza nikalia kwanza mimi mwenyewe kabla ya mashabiki kulia. Kwa hiyo lazima tuoneshe mchezo wa kiutofauti, mchezo ambao kila mtu ataupenda. Kwa hiyo lazima KO itokee. Unajua bondia ukitaka kucheza naye lazima kuna vitu baadhi umwangalie na uangalie mechi zake zile za nyuma. Mimi nimeangalia vyote. Kwa hiyo tutegemee ushindi mashabiki zangu. Mpinzani wangu wembamba nondo bwana, ila binadamu anashindwa kuipindisha. Kwa hiyo mimi ni mwembamba lakini tuseme kama chuma. Kwa hiyo jiandae sana kimwili, kiakili na kiesikolojia. Kwa hiyo bwana, siku hiyo jiandae, siku hiyo
Itakupa jitu.
Itakupa jitu. Yaani tunaenda kuonesha mchezo na tunaenda kupigana.